Anabweka, anafanya vitendo ambavyo angelitakiwa mbwa kufanya.
Mbwa.
Kwa hivyo ni ugonjwa mbaya sana, na bahati mbaya sana unawapata sana watu huko vijijini ambao hawana uwezo. Mtoto anatoka shule saa 8 mchana anarudi nyumbani, njiani akiumwa na mbwa huyo mwenye kichaa, tayari mtoto huyo ameshapata hayo matatizo. Zimeshatokea kesi nyingi, hata mimi jimboni kwangu zinatokea wakati mwingine. Nimepata mtu mmoja ni askari mwanajeshi, mwaka juzi alikuja kwenye kambi ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kidato cha 6 na 5, shule ya sekondari ya Nasib Gani. Alikuja akiwa mzima kabisa, lakini kumbe mwezi mmoja au miwili iliyopita aliumwa na mbwa. Wakati yuko pale kambini akapata homa kali sana, mabadiliko, kuchukuliwa kupelekwa Lugalo na kuanza kufanya treatment, haikuwezekana, tukamzika. Kwa hivyo ni ugonjwa mbaya sana. Okay, on the other hand, the cost of treating patient infected by rabies virus is estimated to be $44 compared to the cost of vaccinating a single dog estimated to be less than $7. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba kumtibu mgonjwa mmoja wa kichaa cha mbwa inaweza kufika mpaka 90,000 kumtibu, lakini kumchanja mbwa ambaye tunamfuga humu majumbani mwetu ni shilingi 14,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni tofauti kubwa sana ya pesa. Kwa hivyo chanjo ya mbwa ni bora zaidi kuliko ni tiba.